Aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa Ndindi Nyoro sasa anasema kuondolewa kwake katika wadhifa huo hakutazuia kwa vyovyote kutekeleza majukumu yake kama mbunge wa Kiharu na miradi aliyoanzisha awali itatekelezwa bila kizuizi. Mbunge huyo aliyeratibiwa kidedea kwa matumizi ya hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge mwaka wa 2028 amesema iwapo atakamilisha majukumu yake ya ubunge wakati wowote, anapania kukumbukwa kwa kazi aliyotekeleza katika juhudi za kuboresha elimu na miundombinu ya eneo hilo la Kiharu. Aidha, Nyoro ametoa wito wa heshima miongoni mwa viongozi waliochaguliwa, akisisitiza kuwa kimya chake hakifai kudhaniwa kuwa ni dhaifu.
Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni tũigue twĩ harĩa twagĩ.
And therefore, even with all the issues that are ongoing in our country politically, sometimes it is also good that we speak through action, we speak through what we are doing, kwa sababu yale tunafanya kama kujenga hii barabara ama shule, hakuna matamshi ambayo inaweza fanya kazi kama hiyo. Ile itafanya hivyo ni vitendo. Na kwa hivyo tutaendelea na hiyo maneno ya kufanya kazi, na tutaendelea kuheshimu kila mtu, na tutaendelea kuachia kila mtu afanye kazi yake, na huyo mwingine anatuachia na sisi nafasi ya kufanya kazi yetu. Na tukifanya hiyo kazi ya heshima, we keep repeating kwa sababu ni important. Nchi inaenda mbele kama watu wanafanya kazi kwa heshima, lakini isifike pahali heshima izidi sana, watu fulani wafikirie kuna watu wako na uoga upande mwingine. Kwa hivyo ni vizuri sana hiyo heshima,